Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Majina ninaitwa Salum Mwalimu, ninagombea ubunge jimbo la Kinondoni kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, nikiungwa mkono na vyama washirika wanaotengeneza umoja wa UKAWA. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi wote, mimi ninaomba nizungumze mambo machache sana leo kwa sababu ninajua ninazunguka vijiweni tunapiga story, ninazunguka majumbani kwenu tunazungumza, lakini nikwambie mwenyekiti, mimi ni Muislamu, lakini ni Muislamu ninaheshimu dini zote, na kwenye Uislamu kuna dhambi moja ambayo inazungumzwa, dhambi moja ya usaliti na unafiki ulioyazungumza mwenyekiti kwamba tunakwenda kusimamia ushindi wetu. Mimi niwakumbushe na nikwambie na wewe, ninajua sio Muislamu, lakini Uislamu tunasema ayatul munafiquna thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Ya kwanza, akisema anasema uongo, si ndio? Akiaminiwa haaminiki, si ndio? Na akiahidi. Mimi mwenyekiti ninakuahidi mbele ya wananchi wenzangu na wakazi wenzangu wa Kinondoni, ninakuahidi mambo matatu. Jambo la kwanza, ninakuahidi kwamba ninakwenda kuingia mkataba na watu wa Kinondoni wa miaka 3 na sio vinginevyo. Hatutarajii uchaguzi mdogo mwingine hapa. Kurudia uchaguzi mdogo, labda Mwenyezi Mungu aliyenipa uhai na pumzi achukue pumzi zake, lakini si vinginevyo. Jambo la pili ninalokuahidi mwenyekiti, pamoja na wakazi wenzangu wa Kinondoni, na ninalizungumza hili uongozi mzima wa CHADEMA ukiwa hapa, kwamba siendi kuwa mbunge wa CHADEMA, ninakwenda kuwa mbunge wa watu wa Kinondoni nitakayemtumikia kwa haki kila mmoja ndani ya jimbo hili la Kinondoni. Lakini jambo la tatu mwenyekiti na viongozi wenzangu wote ambao leo naweka ahadi yangu hii, na sitokubali kuwa sehemu ya wanafiki, sitokubali kuwa sehemu ya wasaliti, ni kwamba nitatumia nguvu zangu zote, nitatumia maarifa yangu yote, nitatumia ujuzi wangu wote, nitatumia talanta zote Mungu alizonijalia kuunganisha watu wa Kinondoni, tuzungumze maendeleo yetu na tuyapate maendeleo yetu ya kisiasa na kiuchumi. Hayo ni mambo matatu ninayoahidi kwenu. Nina maeneo ambayo ninadhani kwa pamoja tutakaa tuyaweke kama vipaumbele vyetu. Eneo la kwanza ni makazi yaliyo bora. Ninajua baadhi ya maeneo ya Kinondoni mvua ikinyesha kidogo, hamu ya usingizi, hamu ya kazi, hamu ya biashara inapotea kwa sababu hatujui tunakwenda kulala wapi usiku wa mvua hiyo. Mwenyekiti, tuna changamoto ya mafuriko katika baadhi ya maeneo. Hapa Manda na Uwasa nako kuna tatizo na tunahitaji mifereji. Ninawaahidi tutakaa na kwenda kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo la mafuriko katika baadhi ya maeneo ya Kinondoni kwa kuhakikisha tuna mifereji iliyo salama ya kupitisha maji. Jambo la pili, mwenyekiti, tuna tatizo la afya. Huduma za afya katika Kinondoni ni changamoto. Sera ya afya inasema kila kata iwe na kituo cha afya. Ninapozungumza Kinondoni, pamoja na kwamba ni jimbo lililo mjini, lililo jirani na Ikulu, lililo jirani na kila kitu, ni kata nne tu ndizo zenye zahanati na kata moja na kituo cha afya, jambo linaloleta shida sana kwa sisi wakazi wa Kinondoni. Matokeo yake tunasongamana Mwananyamala, matokeo yake tunasongamana Magomeni. Jambo hilo sio tu kwamba linaturudisha nyuma, lakini linatunyima haki yetu ya msingi kama watu wa Kinondoni kuwa na uhakika wa huduma bora na za haraka pale karibu tulipo. Lakini mwenyekiti, tuna jambo lingine la vijana na wanawake na hususan bodaboda. Vijana wa bodaboda.
Kwenda kuunda jopo la wataalamu kwa gharama zangu, mkiniridhia kuwa mbunge, jopo la wataalamu kupitia changamoto zetu na kutushauri namna gani ya kuzitatua. Na ndio maana ninawaomba mnipigie kura tarehe 17, niwahi vikao vya bajeti ya Tanzania, tuanze kuliamsha maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa. Ninawaomba kura zenu, ekeni imani yenu kwangu, ekeni upendo wangu kwangu, elekezeni sala na maombi kwangu. Niko tayari kwa mtumishi wenu. Ninawapenda sana watu wa Kinondoni.
Anaweza hawezi? Si ndio bwana? Nina sababu ya kumsemea huyu. Leteni mashine bungeni tuongeze nguvu ya UKAWA ndani ya bunge. Nawaomba sana sana wananchi wa Kinondoni, CHADEMA na umoja wetu wa UKAWA, tunaomba msituangushe tarehe 17. Naombeni sana kura zote za ndio ziende kwa kamanda wetu Salum Mwalimu. Sisi tunamwamini, tunaomba na ninyi muamini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.